Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imewaomba wazazi kuwapa fursa watoto wao wa kike kushiriki katika michezo mbalimbali na kushirikiana pamoja katika malezi ya watoto hao ili kupunguza vitendo vya udhalilishaji. Hayo yameelezwa na afisa mradi Rofea Hamis Juma mapema baada ya kutoa elimu ya kujikinga na vitendo vya udhalilishaji alipokutana na klabu ya mchezo wa mipira wa miguu kinachojulikana kwa jina la Dula Sunday huko katika uwanja wa Malindi, Unguja.
Kwa muda mrefu sana ZAFELA tumekuwa tunafanya hizi harakati kupitia mashule, kupitia jamii, lakini pia kupitia maeneo tofauti ambayo kunakuwa kuna mkusanyiko. Lakini kwa sasa tumekuja katika kipengele cha michezo. Tunaona ni namna gani watoto wa kike wanazuiliwa kwa kushiriki katika michezo, lakini sababu kubwa mazingira sio rafiki. Hivi ni wito wangu kwa wazazi, walezi, tushirikiane kwa pamoja kumlea mtoto ili kujikinga na vitendo vya udhalilishaji akiwa katika maeneo tofauti, kwa sababu udhalilishaji unaweza ukatokezea sehemu tofauti. Tuwape fursa watoto wa kike waweze kushiriki nao michezo.
Aidha, kwa upande wake rais wa klabu hiyo Bwana Abdallah Thabit Juma maarufu Dula Sunday amewaomba ZAFELA kuendeleza zoezi la kutoa elimu ya vitendo vya udhalilishaji mara kwa mara.
Kwa hiyo ujio wao ZAFELA kwetu sisi tumefarijika sana, na tunaomba usishie leo, wanatutembelea kila baada ya miezi miwili kuja kutupatia elimu hii na kuona maendeleo ambayo tulikuwa tunayo, sababu leo wapo wa vijana wetu hawa, lakini wengine wengi wao hawapo.
Suleiman Usi Suleiman na Faisal Hashim ambao ni wachezaji wa klabu hiyo wametoa shukrani zao kwa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA na kuwaomba wachezaji wenzao kujitahidi kujikinga na vitendo vya udhalilishaji katika michezo.
Nimeupokea vizuri ugeni ulo wa ZAFELA na nimefurahi pia kwa ajili ya kupata manufaa na elimu waliokuja nayo. Asanteni sana.
Nataka kuambia hivi, tusidhalilishane katika michezo. Tukidhalilishana katika michezo, ukimdhalilisha mwenzako utakuwa umemtoa katika mchezo.
Programu hii ya michezo kwa maendeleo na kutoa elimu ya vitendo vya udhalilishaji ni endelevu, ambayo kwa sasa inafanyika katika klabu mbalimbali za michezo kama mchezo wa mipira wa miguu, mchezo wa mpira wa mikono, mchezo wa mpira wa kikapu na mpira wa pete, inayotekelezwa na ZAFELA kwa kushirikiana na shirika la Ujerumani GIZ. Samira Mbaruk.